Nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kuhakikisha elimu ya nchi yetu inaboreka sana. Sisi tuliokuwa chini ya serikali yake, tunafanya kazi chini yake, tunaona na wananchi pia wanaona kwa namna ambavyo ameipa kipaumbele sana sekta ya elimu, kuanzia ujenzi wa miundombinu, lakini hata kutoa kibali kwako wewe Mheshimiwa Waziri ili reform hizi ziweze kuanza kufanyika. Anaonyesha nia ya dhati kama alivyozungumza Profesa Mkumbo ya kuhakikisha mageuzi haya yanafanyika. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, nitoe pongezi zangu kwako wewe Mheshimiwa Waziri wa Elimu pamoja na timu yako nzima ya Wizara ya Elimu, kwa sababu it's one thing to have a vision, lakini it's another to transform that vision. Sasa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa na maono ya kubadili elimu yetu hapa nchini na kuiboresha zaidi, lakini wewe you are tasked kuhakikisha kwamba linatokea. Na kwa kweli kwa kongamano hili ambalo tunaliona hapa la ushirikishwaji wa wadau, ikiwemo sisi ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tumeshiriki kutoka mwanzo inaanza hili zoezi, kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana chini yako wewe Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kusema sisi ofisi ya Rais TAMISEMI ni mapacha wenu, kwa maana nyinyi mna sera, sisi tunasimamia utekelezaji hasa katika shule zetu za serikali. Mheshimiwa Waziri, nipende kuwajulisha wadau wa elimu hapa kwamba miradi yote kuanzia SEQUIP, EP4R, hivi karibuni tumeona Boost, na tunakwenda tena kupata fedha bilioni 300, ambazo bilioni 300 hizi zinaenda kusaidia transformation hii ambayo tunaiona hapa kwenye kongamano hili la elimu. Transformation hiyo inaenda kutokea kwa fedha hizi kwa namna ifuatayo. Tunazo shule 9 ambazo ni existing za ufundi. Shule hizi zinaenda kuboreshwa, kuongezewa miundombinu, kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa tayari kwa wanafunzi ambao watakwenda kwa mitaala hii mipya kujifunza ufundi katika shule zile. Lakini shule hizi 9 hazitoshi. Na ndio maana katika bilioni hii 300, Mheshimiwa Waziri unafahamu, lakini nataka nijulishe kongamano lako hili la elimu kwamba katika bilioni hizi 300 tunakwenda kujenga shule za ufundi karibia kila halmashauri ya nchi yetu ambayo ilikosa shule ya VETA. Haya ndiyo mageuzi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayafanya katika sekta ya elimu kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Nasema katika halmashauri ambazo hazikupata VETA kwa sababu moja kubwa. Kuna maeneo ambayo yalipelekewa VETA na ni sera ya serikali kuhakikisha kwamba VETA zinakwenda katika halmashauri zote katika nchi yetu. Lakini awamu hii ya kwanza zilipata halmashauri 63. Kama wilaya zilienda kiwilaya, lakini unakuta wilaya moja ina halmashauri mbili, wilaya moja ina majimbo mawili ya uchaguzi. Basi kule VETA ilikoenda, basi shule hizi za ufundi zitaenda kujengwa ubavu mwingine wa halmashauri ambayo ilikosa VETA. Na shule hizi za ufundi zitatoa mafunzo ya amali ambayo yatawawezesha vijana wetu wanaohitimu pale kwanza kuwa na ujuzi, yale aliyokuwa anasema Profesa Kitila Mkumbo hapa ya elimu ya pili ile ya mikono, wanatoka nayo pale, lakini vile vile wanatoka na cheti ambacho ni sawa sawa na kile wanachokipata wenzao kule katika VETA ambazo zipo katika maeneo mengine ya halmashauri hizi hapa nchini. Haya ni mabadiliko na mageuzi makubwa sana, na yote haya yanatokea katika awamu hii ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo sisi wadau wa elimu ambao tupo leo hapa, ninaomba tutoe sapoti kubwa sana kwa Wizara ya Elimu. Sapoti yetu ndiyo itawezesha mageuzi haya kutokea katika taifa letu. Sapoti yetu ndiyo itafanya tuweze kuboresha Zile shortcomings ambazo huenda kwenye hii draft ya kwanza zipo. Na mwisho kabisa nichukue nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Waziri timu yako ambayo uliipa majukumu ya kupitia mitaala yetu na kuja na ile presentation ambayo bahati nzuri na mimi nilishiriki siku ambayo timu hii inawasilisha mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmefanya kazi nzuri sana sana sana, wazee wangu, mmefanya kazi nzuri, na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, kama watekelezaji na wadau wakubwa, tutasimamia yale ambayo yatatoka sasa katika final draft kuhakikisha tunaleta mageuzi makubwa katika nchi yetu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba sitokuwa na maneno mengi sana siku hii ya leo, na wala sitotamka lile neno kwamba tumefunga kongamano hili, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu sivyo nilivyofunzwa. Bado nafasi hiyo nitakuachia. Nafasi hiyo nilikuwa namwachia mwenyewe Mheshimiwa Waziri wa Elimu, lakini hapa nanongonezwa kidogo kwamba basi mimi badala ya kusema kongamano hili limefungwa, mimi niseme tu basi tukale sasa, ndugu zangu, tukapate.